Pride.
Naitwa Darius Damas Kalijongo, ni meneja wa mahabusu ya watoto, mahabusu ambayo ni taasisi ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum yenye dhamana ya kuhifadhi watoto walioshtakiwa mahakamani kwa kesi ambazo zina dhamana na ambazo hazina dhamana. Leo ni siku ya mtoto wa Afrika. Wanasherehekea siku yao ya siku ya mtoto wa Afrika ambayo ni kumbukumbu ya watoto waliouawa kule Afrika Kusini miaka ya 70. Tuliona pamoja na wadau wetu tukae, tutafakari, lakini tuangalie namna gani watoto wanaweza kukingwa dhidi ya masuala ya utandawazi ambao kimsingi unachangia pia katika watoto kushtakiwa mahakamani. Kwa hiyo tunawashukuru sana kanisa la Pentecostal la mkoa wa Dar es Salaam pamoja na kanisa la Calvary Assemblies of God na wadau wengine wengi tu ambao kwa namna moja au nyingine wamewezesha kufanikisha siku hii ya leo. Leo tumefanikiwa kukamilisha chumba ambacho kitawezesha watoto hawa pamoja kuwa wana kesi kuweza kujifunza masuala ya cherehani, kuweza kujifunza masuala ya kutengeneza kacha, kujifunza masuala ya kunyoa, lakini pia na utengenezaji wa keki. Katika mchakato mzima wa marekebisho ya tabia ambao hasa ndiyo mantiki ya kuanzishwa kwa mahabusu hizi za watoto, ni kuhakikisha kwamba mtoto anatoka tofauti na alivyokuja. Anakuja na mambo mengi sana katika jamii, na hasa changamoto kubwa sana zinazowafanya watoto wetu wa Kitanzania waharibikiwe, watoto wetu wa Kitanzania waingie katika uhalifu, kujihusisha na masuala ya kihalifu, ni malezi yasiyo sawia katika familia zetu. Wazazi wako busy na kutafuta pesa, wazazi wengine hawazifahamu stadi za malezi, lakini wengine wana umaskini tu kwamba hawezi, anatamani amhudumie mtoto wake, lakini kwa umaskini aliyokuwa nao anashindwa kumhudumia mtoto wake, anashindwa kupata muda wa kukaa na watoto wake ili aweze kuzungumza nao. Lakini la tatu ni swala zima la utandawazi ambao ndio hasa kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya mtoto wa Afrika. Na sababu ya nne ni watoto kuingia katika makundilika yasiyokuwa na maadili. Kwa hiyo niombe sana Watanzania mnaonisikiliza kwamba tushikamane, wazazi, baba na mama, watoto katika familia, tushikamane, tuwe kitu kimoja katika malezi ya watoto. Tuwaelekeze watoto ili wakue wakitambua kwamba wanapasa kuwajibika katika jamii, wanapasa kushiriki masuala ya kijamii, lakini wakati huo wakumbuke masuala ya Mwenyezi Mungu, waende kanisani, waende msikitini ili wawe na hofu ya Mungu. Kwa mtoto ambaye amekuwa katika mazingira hayo, sio rahisi kukumbwa, sio rahisi kuhamishwa na utandawazi. Atabaki katika mstari kwa sababu ameshaelekezwa masuala ambayo anapaswa kuyafanya katika jamii yake. Tunayo mapendekezo ambayo tunayaona kwa sababu watoto tunakaa nao sisi hapa muda wote tunao. Kwa hiyo tunayaona mambo ambayo yanatakiwa yafanyike baada ya kuwa mtoto ametoka. Kwanza ni kuhakikisha kwamba kile kipaumbele chake, anasema natamani kuwa dereva, basi mzazi amwezeshe awe dereva. Natamani kurudi shule, basi mzazi amwezeshe arudi shule. Akirudi asifanyiwe yale ambayo alikuwa anayapendekeza kama mapendekezo yake, ataingia tena kwenye mtego, ataingia tena kwenye mkenge. Lakini la pili ni kuzuia masuala haya. Ili tuweze kuzuia kikamilifu, lazima jamii iwajibike kikamilifu. Yaani kila mtu kwa nafasi yake, wazee maarufu, viongozi wa dini, kamati za ukatili dhidi ya wanawake na watoto, viongozi wa serikali za mtaa, kila mtu kwa nafasi yake, lakini bila kusahau watoto wenyewe, sababu watoto wana wajibu wa kujiheshimu, kulinda utoto wao, wa kushiriki kazi mbalimbali. Sasa katika hayo, akiwa anafanya kazi, akiwa anatambua wajibu wake, akiwa anasali, anaswali, atarudi kwenye mstari tu mwenyewe. Labda niseme tu kwamba jitihada ni kubwa sana za kuhakikisha kwamba watoto hawaingii katika vizuizi, kwa sababu katika mazingira yetu sheria zetu zinakataza kabisa mtoto kumweka katika kizuizi. Ni kwa sababu tunaamini mtoto anapaswa kulelewa katika familia. Kwa kumleta mtoto katika kizuizi, tunaambiwa iwe ni hatua ya mwisho baada ya hatua nyingine zote kushindikana. Kwa hiyo kinachofanyika ni nini sasa? Tunakuta tuna makosa mengi ya mauaji. Kati ya watoto tulionao leo 34, kesi za mauaji ziko 6. Lakini katika watoto tulionao hapa leo, kesi za unyang'anyi wa kutumia silaha ziko 7. Na watoto wengine ni wa nje ya nchi kama mlivyosikia. Watoto karibu 20 ni wa nje ya nchi. Wanatoka Malawi, wanatoka Ethiopia na wengine wanatoka Burundi. Kwa hiyo Tunajikuta kwamba ni kweli kwamba tuna divert case. Kesi tunataka ziwe diverted.
Kwa majina naitwa Awali Ambonise Mwaisanila, ni mchungaji katika kanisa la DPC, Dar es Salaam Pentecostal Church. Siku ya leo niko hapa kwenye mahabusu ya watoto Upanga, Dar es Salaam, kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika ambayo inaangalia usalama wa mtoto katika ulimwengu huu wa teknolojia. Na ujumbe ambao niko nao ni kwamba kama jamii, kama wazazi, ili kujua usalama wa mtoto unakwendaje, lazima kwa namna moja ama nyingine tujue kwenye teknolojia yetu ya sasa hivi vitu gani vinaendelea. Let's say mtoto anapotumia, labda unapomwachia mtoto anatumia simu janja, unatakiwa ujue kwenye simu janja mtoto anafanya nini, mtoto anaangalia nini, na wewe unapaswa kumlinda kwa staili gani. Kwa sababu sisi tunapokuja hapa tunakuja kuwafundisha, tunafundisha maadili, tunawasaidia namna ya kupambana na hali ambayo wamejikuta nayo, lakini vile vile watakaporudi mtaani waweze kuwajibika ipasavyo kwenye maisha. Ndio maana tunakuwa hatutoi tu huduma za kiroho, lakini tunahakikisha kwamba kijana anapotoka hapa anapata shughuli ya kufanya kutokana na vipaumbele vyake. Kwa sababu hapa wanaangalia labda kama kipaumbele ni ushonaji, tunahakikisha kwamba mtoto anatoka hapa na ujuzi wa kushona, na tunahakikisha anapotoka hapa anawezeshwa ili akienda mtaani aweze kushona na kujipatia kipato, ili lile tatizo ambalo lilimleta mahabusu ya watoto lisimrudishe tena. Kwa ujumbe tulionao kwa wakati huu ni wazazi kuhakikisha na kufuatilia kwa umakini kabisa watoto wanaangalia nini, watoto wanafuatilia nini kwenye vifaa vya kiteknolojia, kwenye vipindi, hata vipindi vya TV, kwamba watoto wanaangalia nini. Je, hivi vipindi vinamlinda mtoto? Hizi content ambazo wanaziangalia kwenye simu janja zinamlinda mtoto? Hazimuingizi kwenye vitu au vitu ambavyo vinaharibu tabia yake au kumuingiza kwenye magenge ya uhalifu au kwenye magenge mengine yoyote ambayo kwa namna moja ama nyingine ni hatarishi kwa kizazi hiki na kizazi kijacho.
Majina naitwa Mchungaji Bernardina Nyoni, nachunga chini ya Calvary Assemblies of God, na ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo, siku ya mtoto. Na katika huduma zetu kama mimi mtumishi wa Mungu katika huduma ya kiroho, niko hapa mahabusu ya watoto katika kutoa huduma hii ili kuwaweka watoto katika kusudi la Mungu. Tunajua kwamba Mungu hajaumba kitu kibovu wala kinyonge. Kila kilichoumbwa na Mungu ni kitu kilichokamilika. Lakini sasa hivi kuna wimbi kubwa sana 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 la mmomonyoko wa maadili na wimbi kubwa la watoto kwenda kuishi maisha ambayo yako mbele zaidi ya wakati wao. Kwa hiyo hapa changamoto kwanza inaanzia kwenye malezi. Wazazi hatujakaa kwenye nafasi zetu. Kwa hiyo tukiwa wazazi, kama mzazi, cha kwanza uwe na hofu ya Mungu na umlee mtoto katika njia ipasavyo. Mzazi ukiwa na hofu ya Mungu utamweka mtoto katika hofu ya Mungu. Mzazi ukiwa unamsikiliza mtoto na kumfuatilia mtoto, utajua kama kaenda shule, kafanya homework au vipi, rafiki yake nani, muda wake mwingi anakuwa wapi. Mtoto atakuwa chini ya ulinzi wako. Mtoto anapomomonyoka maadili, wa kwanza kulaumiwa ni mzazi. La pili, hata hawa watoto pia wanatakiwa wawe wasikivu kwa wazazi wao, kwa sababu sasa hivi kuna wimbi kubwa la makosa ya jinai. Watoto wengi wanatupwa ndani ya makosa ya jinai, wengine hata mada wakiwa katika umri mdogo. Hii ni tatizo kwa wazazi, hatukai kwenye nafasi zetu na watoto hawatii wazazi wao. Kwa hiyo ombi langu kwa wazazi, ombi langu kwa taifa, tunajua maisha yamebadilika, changamoto za maisha, uchumi na nini, lakini kila mmoja akae katika nafasi yake. Mzazi unapomleta mtoto duniani, kaa kwenye nafasi yako, angalia lile jukumu Mungu alilokupa kwa ajili ya yule mtoto na uhakikishe anafikia hatima njema. We mzazi ulivyo leo Ni maandalizi ya mzazi wako hapo nyuma. Kwa hiyo tunajenga taifa la baadaye, tunajenga taifa lenye nguvu. Shetani kazi yake kunyang'anya hatima za watoto. Tuko hapa sisi watumishi wa Mungu ili kuirudisha ile hatima ya mtoto ambayo Mungu alimpa katika kusudi lake. Na waasa wananchi, wa mama, wa baba, watoto hawa wanahitaji upendo, wanahitaji kuwezeshwa. Hebu njoo, wana mahitaji mbalimbali, waletee, wahudumie, wape nguvu, watie moyo, wafundishe kiroho na wafundishe maadili ya kimwili. Na hata huko nje, mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Unapomwona anakosea, mrekebishe. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.